Ya kwanza, juzi majority leader, kuna hoja ililetwa kule bunge. Hiyo ripoti kama ilipitishwa nyuma nyuma, ujue bado tutakimbizana turudishe. Na hiyo ni ripoti ya kuweka security wall between us and Mandera. Hiyo ni Somalia, sorry. Hiyo sisi tunaelewa ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wanaume wamejipanga kuja kukulia maisha ya watu wetu. Hapo wameweka 8 billion ya kuja kuweka chicken fence. Hiyo sisi tumeikataa. Sisi tunataka security between Somalia na Mandera enhanced through security civilians. Wafanye security intelligence. Lakini mambo ya kuja kuweka pesa ambayo itakuliwa sehemu zingine, hiyo tumekataa. Ya pili, Your Excellency, tunakushukuru kufika hapa. Wewe, watu wanasema kwa nini wajumbe wanapenda William Ruto? Sisi tunapenda William Ruto kwa sababu mumetutuma kazi kule Nairobi. Na huko sisi tunahangaika kuingia maofisi. Ile ofisi ambaye sisi hatuhitaji appointment ama hatuhitaji kupiga simu ni ya His Excellency the Deputy President peke yake. Tukimuita harambee ya msikiti anaitikia. Tukiita harambee ya kina mama anaitikia. Kwa hivyo kwa wale wanafikiria tunamfuata his deputy because of handout, sisi tunamfuata because of maendeleo ambaye analeta kwetu. Nikimalizia, kuna mambo ambazo zinaendelea ya kusemekana vita dhidi ya ufisadi. Sisi tunasema vita ya dhidi ya ufisadi tuko tayari kupigania. Lakini in Kenya we have a law and we have institutions that are mandated to take responsibility for fight against corruption, ambaye inaitwa EACC, ambaye juzi tulifanya interview na tukaleta the best, the one who we thought had what it take to lead that institution. Kwa hivyo tunaomba tupatie hiyo ofisi nafasi ya kupigana na ufisadi. Hii ufisadi ya kupigana, lakini unapigana kisiasa, ndio maana tumeshinda kufika mbali. Kwa hivyo tunasema tuwache siasa kwa vita ya ufisadi. Tunaelewana? Vita ya ufisadi ikuwe ni vita ya ufisadi. Lakini hii mambo ya kuleta siasa ya 2027, my friends, tunasema hiyo tuongoje 2027. Kwa hayo machache nasema asanteni sana.